Wazazi na walezi hapa nchini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuwapeleka watoto wao shule ili kuhakikisha wanapata elimu, na kwa yule atakayebainika kumpa mimba mwanafunzi atachukuliwa hatua za kisheria. Wito huo umetolewa na naibu waziri mkuu Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akizungumza katika mkutano wa hadhara kijiji cha Lundusi Peramiho, Songea Vijijini, mkoani Ruvuma. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wazazi na walezi hapa nchini kuhakikisha wanawapeleka watoto wao shule ili wapate elimu, huku kila mmoja akiwajibika kuwalinda wanafunzi wa kike wasipate mimba.
Tumeshaondoa swala ada na michango. Mimi nadhani kazi mlio nayo ni ndogo ya kuwaandaa watoto hawa, kuwanunulia sare, viatu, apendeze, kalamu, aende shule akasome, akirudi hakikisha unachukua daftari lake uone alichosoma ni nini. Na kila Mtanzania lazima tuwalinde watoto wetu wa sekondari wasipate majaribu wanapokuwa wanakwenda shule au kurudi au wakati wote wanapokuwa nyumbani. Ni marufuku kwa mtoto wa kike kumpa mimba, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake.
Naye waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama, akatoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Peramiho kwa serikali ya awamu ya tano kutekeleza ahadi ambazo zilitolewa wakati wa kampeni.
Watoto wetu wote watakwenda kupata elimu bure. Mmetekeleza, tunawashukuru kwa kuondoa mzigo mkubwa kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo wananchi wa jimbo la Peramiho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wote watapeleka watoto wao kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari bila adha yoyote, na tunakuhakikishia watoto wote watakwenda shule.
Suala la uhaba wa walimu hapa Majaliwa akalitolea ufafanuzi.
Tulishapeleka walimu wataalamu wanasomea sasa masomo ya sayansi kwenye vyuo mbalimbali nchini. Tutaanza kuwasambaza kuanzia mwaka huu wa 2016 mwezi wa 7 huko, baada ya kumaliza kozi zao tunawapeleka sekondari zote nchini kufundisha masomo ya sayansi. Kwa hiyo hatuna shida na masomo ya sayansi kwa sasa. Kwa hiyo wananchi muwe na amani, tuna idadi nzuri ya walimu na serikali itaendelea kuajiri walimu ili tuweze kupeleka walimu wa kutosha, watoto wetu wapate elimu ya kutosha pia.
Katika hatua nyingine, Majaliwa akawataka wazazi na walezi kuwapa elimu watoto wao juu ya ugonjwa wa ukimwi.
Twendeni tukawaase watoto wetu wasijiingize kwenye majaribu haya. Twendeni tuwaambie watoto wetu kwamba ugonjwa huu ni hatari na hauna tiba. Vijana wa sekondari wa shule za msingi ndio nguvu kazi ya taifa hili. Tukiwapoteza hawa, nchi hii haitapata maendeleo.
Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.